Tanzania wetu, sauti ndogo. Tanzania wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu mwanzilishi ya shughuli hii Ole Pinda, na Mheshimiwa Mesa, mimi nimepewa dakika 2 na inaongea Kiswahili wa Masai na inajua inafuta kabla feni haijazunguka inaisha dakika 2. Nataka niseme mkuu wa mkoa nakushukuru sana kwa kutuondolea hii aibu. Tulikuwa tunapita mikoa mingine kusherehekea hii siku, ikaja siku ya leo ni Arusha. Kwa kweli hatujalala wiki mzima, wiki mbili, nilikuwa nasema tutapokeaje hii kikao au hii sherehe. Mungu akujalie sana Makonda, maana umetusaidia sana. Jamani, pigeni wewe nani? Si kazi rahisi kupata ukumbi kama huu au kupeleka watu jinsi tumekwenda utaliini, tumeenda Tarangire na magari ya watalii, na inajua ni mkono wako. Mungu akusaidie sana. Naomba wakuu wa mkoa mengine wafanye hili kama ulivyofanya. Hii kazi sio rahisi, mgeni rasmi. Umeona watu wametoka mikoa mbalimbali na watu wamejisafirisha wenyewe. Ni moyo namna gani hii? Mtu atoke kule, amesema kule Kigoma na gharama yake, anakuja hapa. Mnaona jema jinsi ilivyokubalika. Ninachoomba mimi, miaka 2017 nimefanikiwa kwenda Rwanda. Nikaenda sehemu moja inaitwa Rubavu, chifu ya kaskazini ya Kongo. Ilikuwa kuna rafiki yangu ambaye anaenda kuhamisha huko. Nimeendesha gari yangu mpaka huko Masai. Nimekuta kaburi ambaye katika ile vita ya Wahutu na Watusi wamekuta watu kwenye kanisa akauawa watu 270 na wamezikwa sehemu moja. Ni maajabu. Kule ukipita kule Rwanda, ukipita askari anasimama kama chuma, hutafikiri ana uhai. Sio nchi yetu ambaye kila mtu anazunguka, anasimama mpaka kama ni usiku hivyo, kama ni mchana hivyo, hawafanyi hivi. Ni sheria kali. Mimi nataka niseme mafupi. JMAT, ukweli tunafanya kazi, tumegusa sehemu mbalimbali. Ombi langu, Waswahili anasema gunia tupu halisimami. Mpaka uweke chakula ndio ufanyaje? Tunapotegemea mkoa wa Ulaya, mkoa, je, tunafanya kazi katika unyonge au kuumiza akili mno? Tuseme ukweli ili tupate nguvu ya hii shughuli. Maanake mpaka hatujaweza kugusa kusaidia wananchi kama mnavyojua. Kuna watu mheshimiwa wananyanyasika kweli. Je, natakiwa wajumbe wako waende mpaka kwenye maeneo inayohudumia watu kama vile mahakamani, polisi, watu wanapata haki, magereza. Je, watapatikana wajumbe wa kwenda kuchunguza watu wanafungwa hivi hivi kwa kushindwa, watu wanaenda hospitali sehemu nyingine. Pamoja na juhudi yako kwa serikali yako, kuna hali au sitofahamu. Je, natakiwa ihusike kweli kuhakikisha watu wanapata haki kwenye vyombo vya dola vya kusimamia haki, mahakamani, ucheleweshaji wa makesi. Ardhi imekuwa ng'ongwa katika nchi hii. Je, natakiwa kuwakilisha watu katika maeneo kama haya. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba watu wapate haki, lakini je, kule kwenye mafiga imefikiwa? Inatendwa kweli? Ombi langu nimalize dakika 2. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ndio serikali, wewe ndio mwakilishi wa serikali. Tunaomba chombo hiki ipate nguvu, itenge pesa, manake pesa Samia zipo, ili tufanye kazi kwa uhuru. Tufanye kazi kwa uhuru, si ya kubahatisha bahatisha kama mtoto ambaye ni mkiwa. Tupate nguvu kweli, mfuko yuko pesa, tufanye kazi Kwa masaa 24 katika nchi hii, mtaona mambo yote imetulia. Asanteni sana.
Makofi tena mengi mengi na shangwe. Asante, asante.